Leo hii tumekuwa tukifanya mafunzo kwa ninyi waandishi wa habari na vile vile kwa watoa huduma katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, na tumegawanya katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kuwa orient au kuongea na nyinyi wataalamu wa habari ili kupata mafunzo yale ya awali ya msingi kabisa kuhusiana na ugonjwa wa corona. Kama ambavyo mmeona, tumeweza kujifunza misamiati mbalimbali ili tuwe tunaongea na kutembea pamoja. Yaani tutembee pamoja, tuongee lugha moja, tuelewane. Tukimaanisha kwamba kirusi kinaitwa nCoV-19 na ugonjwa unaitwa COVID-19, tunamaanisha nini? Lakini vile vile tunaposema suspect ni nani, probable case ni nani na confirmed case ni nani, nadhani sasa hivi tumekuwa katika nafasi nzuri wote kuelewana kwa pamoja. Tumeweza kuelewana kwamba mdudu mwenyewe anayesababisha ugonjwa wa corona anaitwa novel coronavirus 2019, kwa maana kwamba ni kirusi kipya ambacho kimegundulika katika mji wa Wuhan mwaka 2019. Kwa hiyo kikapewa jina hilo. Lakini vile vile tumefahamu kwamba COVID-19 ndio ugonjwa wenyewe ambao unasababishwa na virusi hivi. Lakini vile vile tumejifunza njia za maambukizi, na njia hizo za maambukizi tukajifunza sasa namna gani ya kujikinga. Kama ambavyo Wizara ya Afya imezidi kusisitiza ni kunawa mikono kwa maji safi na sabuni, maji yanatiririka, lakini vile vile kama una uwezo wa kutumia sanitizers, yani kemikali ambazo zimeruhusiwa na zimetangazwa na zipo madukani ambazo zinatusaidia katika kudhibiti vidudu hivi vya corona. Lakini vile vile kuto kuchangamana, kwa maana ya kukaa katika kuepuka misongamano mikubwa ya watu. Lakini vile vile kwa ndugu zetu ambao wamesafiri kutoka nchi za nje ambapo serikali imetangaza mandatory quarantine, yani ile sasa kujitenga kwa lazima, kutengwa sasa kwa lazima. Kama umetoka nje ya nchi basi unakaa siku 14 katika maeneo ambayo yameainishwa na halmashauri husika na mikoa na mkoa wetu wa Kilimanjaro. Na kama mnavyoona tayari kuna ndugu zetu wengi tu ambao wamelielewa hili na wametusaidia, wapo wako katika matazamio. Na tumesema kwa kimsingi hawa sio wagonjwa, watu walio katika mandatory quarantine, ila tunaweka katika kipindi cha matazamio ya siku 14 tukiwatembelea kila asubuhi na jioni na kupima vile viashiria vya ugonjwa kama vile joto na kuwauliza kama wana dalili zile, na pale ambapo wanaripoti tumekubaliana kabisa sasa ndio wanakuwa suspect. Kwa hiyo tumeelewana kwamba watu ambao kwenye mandatory quarantine bado sio wagonjwa, lakini tunawachukua kwa tahadhari. Na pale kwa kweli hii idadi kamili inapatikana kwenye ofisi za wakuu wa wilaya, na siwezi kukuambia kwa sasa wako wangapi kwa sababu kila wakati wageni wanaingia.
Wako wangapi mpaka sasa?
Kwa hiyo takwimu nitakayokupa sasa hivi inaweza ikatofautiana na muda hadi muda. Kwa hiyo ni vizuri takwimu hizo tukazipata kwa wasemaji wa serikali, kama ambavyo mmeambiwa kwamba kila tukio au kila habari na msemaji wake, na sisi kubwa sana ni utoaji wa elimu ya afya. Kwa hiyo nalo nieleza mimi ni taratibu za kujikinga. Haya ya kiutawala yatasemwa na watawala wenyewe. Ni vizuri tukamtafuta kwa wilaya husika au kwa mkoa husika. Na kama ambavyo mmeambiwa kwamba habari hizi za kuwepo kwa ugonjwa kutokuwepo zinatangazwa na viongozi wetu wakuu wa nchi, na hilo sisi tunalizingatia. Kwa hiyo na niwaombe na waandishi wa habari kwa kweli, kama ambavyo tumejifunza leo kwamba kuna makundi, kuna washukiwa hawa yani suspect, na kuna hawa ambao wamethibitika kwamba wana vimelea vya ugonjwa wa corona, ambavyo waziri wa afya ndiye ambaye anatuambia kwamba ni wangapi kila siku, na anajitahidi na anafanya hivyo mara kwa mara pale anapopata mgonjwa. Kwa hiyo ni wasihi kwamba msichanganye hizi terminology ya suspect na confirmed. Tuchukue taarifa kutoka kwa vyanzo ambavyo vimethibitika ili tusiweze kuchanganya. Ni mara nyingi kwamba watu wanachanganya, hao tunawaita suspect, tunawaita confirmed, wanachanganya na watu wako kwenye karantini. Hao walioko karantini, nimerudia tena, sio wagonjwa, tusichanganye. Mtu akiwa kwenye karantini katika hoteli fulani au katika mabweni fulani bado hajafikia vigezo vya kuitwa mgonjwa hadi pale ambapo vipimo vyake vitafanyika na kuthibitisha kwamba ana ugonjwa, na vipimo vinafanyika pale ambapo ameshaanza kuonyesha dalili. Kwa hiyo niseme kwamba nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi kwamba mafunzo haya yatakuwa yamewafaidisha sana kujua Taratibu ambazo zinafanyika katika kudhibiti ugonjwa wa corona, na vile vile mtakuwa mmetusaidia kutoa sasa elimu sahihi kwa wananchi nini cha kufanya. Kubwa sana kunawa mikono kwa maji safi na sabuni. Lakini mmeuliza maswali kwamba uvaaji wa maski, na tukasema kwamba inasisitizwa kwamba pale ambapo kuna mtu ana dalili, anakohoa na ana dalili zile za corona, ndipo yule mgonjwa aweze kuvalishwa maski asiweze kueneza maambukizi endapo atakuwa amethibitika kuwa na ugonjwa huo. Lakini vile vile uvaaji wake ni maalum na uvuaji wake ni maalum, kwa maana unaivua bila kusababisha maambukizi sasa kugusa uso. Lakini utupaji wake pia ni maalum kwamba inaenda kutupwa katika sehemu salama, katika vyombo ambavyo vimeandaliwa, ambavyo vina mifuko, na ile mifuko inachukuliwa inaenda kuteketezwa katika tanuru maalum kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Na pia katika jamii, katika maeneo ambayo yametengwa, tumeshaweka mfumo huo mzuri kabisa wa kukusanya taka na tunazihakikisha kwamba tunaziteketeza. Kubwa sana tunalolitaka ni ushirikiano wa wananchi. Kama mnavyofahamu kwamba nchi yetu ina mpaka mrefu na nchi za jirani kama vile Kenya. Tunaendelea kutoa elimu ya afya. Wananchi wanapoona ndugu yao amerejea, alikuwa nchi ya jirani, wasifurahie tu kumpokea na kumhifadhi na kumficha, badala yake wamfichue, wamshauri, wamfanyie ushauri nasaha kwamba akajitenge. Na kutengwa sio kwamba mtu amewekwa mahabusu. Huyu mtu amewekwa mahali salama ili asije akatuambukiza sote. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tuendelee kushirikiana na mamlaka zilizopo katika halmashauri zetu, tuendelee kushirikiana na wataalamu kuhakikisha kwamba ndugu zetu ambao wanarejea kutoka nchi zingine tunahakikisha kwamba tunawapa elimu hiyo na tunawashauri wakakae maeneo ambapo serikali imeainisha. Kwanza ni kwa faida yetu sisi wenyewe, lakini pili ni kwa faida yao wao, kwa sababu kule wanapoenda katika maeneo yaliyotengwa wanafuatiliwa kama tulivyoona kwenye semina ya leo. Wanafuatiliwa asubuhi, wanapimwa joto na jioni na kuangaliwa kwa karibu na wataalamu wabobezi katika eneo la corona. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo jema kwa ndugu wanaporejea kutoka nchi za jirani wahakikishe kwamba wasipite njia za panya, wahakikishe pia wanapita mipakani, wanapewa ushauri, wala wasiogope kwamba watachukuliwa hatua. Hapana, hapa hatuko katika, kama alivyosema Mheshimiwa Rais, tusiwatishe wananchi. Wananchi waone kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi wataalamu wao tupo kusaidiana nao, na inshallah Mwenyezi Mungu atuvushe salama katika janga hili la corona. Kwa pamoja tunaweza. Waandishi wa habari mkitimiza wajibu wenu, lakini vile vile sisi wataalamu wa afya tunaendelea kutimiza wajibu wetu. Na ndio maana tukaona sisi peke yetu hatuwezi, tukae pamoja tuongee, na nyinyi ni kundi na ni jeshi kubwa la waandishi wa habari. Mkielewa nyinyi, basi jamii yetu nzima imeelewa kinagaubaga, kwa sababu nyinyi mnayo forum au mnao jukwaa la kusemea na ni walimu vile vile wazuri kufikisha ujumbe. Kwa hiyo ujuzi wenu huo ambao mnao wa wataalamu wa habari tunautumia sasa katika kipindi hiki kufikisha maudhui kuhusiana na ugonjwa wa corona kwa jamii yetu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tunawashukuru sana kwa nyinyi kufika katika semina hii ya leo. Tunajua sasa tutatembea pamoja, na msisite kutuuliza maswali pale ambapo mnaona kuna jambo linahitaji kufanya hivyo ili kufikisha ujumbe kwa usahihi kabisa na kwa ukamilifu katika jamii, lengo likiwa ni kuzuia maambukizi. Kila mmoja anayo nafasi ya kuzuia maambukizi katika tasnia anayoitumikia. Kwa pamoja tunaweza kuzuia corona. Asanteni sana.